Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi dhil jalali wal ikram. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin khairil anam wa ala alihi wa sahbihi albararatil kiram wa ala kulli man salaka sabilahu waqtafa qafwahu min a'immatil a'lam. Amma ba'd. Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri wetu mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa Majaliwa, Mheshimiwa wajumbe wa Baraza la Ulama mliopo, Mheshimiwa mshauri wa Mufti, Mheshimiwa Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Alhadi Musa Salum, Mheshimiwa mwenyekiti wa Halmashauri Kuu ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA Sheikh Hamisi Said Mataka, mkuu wetu wa mkoa Abubakar Kunenge, mabalozi wote mliofika, mwakilishi wa balozi wa Saudia, balozi wa Sierra Leone, mashekhe wote wa wilaya zote za jiji la Dar es Salaam, wajumbe wa halmashauri kuu mliopo, wadhamini wa baraza kiongozwa na mwenyekiti wenu Mzee Kova, mwenyekiti wa jumuiya ya kina mama Mama Shamim Khan, viongozi wa taasisi mbalimbali, viongozi wa dini mbalimbali na madhahibi mbalimbali, vijana wote wa baraza, mudiri wa Markaz al-Islami al-Misri, lakini mzee Joseph Butiku ambaye nimefurahi leo kumuona, na mzee Mtulia na Profesa Janabi ambaye nimemwona hapa, kijana wangu Abdul Majid Nsekela, mkurugenzi wa CRDB, vyombo vya ulinzi na usalama, vyombo vya habari, wageni wote waalikwa, kina baba na kina mama, mzee wangu mzee Mtulia, wazee wa Dar es Salaam wote mliopo, mashekhe wote wa taasisi zote, maimamu wote wa taasisi zote, wazee kutoka mikoa ya jirani ambao mpo pia hapa, itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati wangu wa kuzungumza mimi ulishamalizwa. Kipindi hiki kilitakiwa uonekane wewe unaendelea kuzungumza, na kwa sababu Uislamu ni dini ambayo yenyewe pia imetufundisha kutumia wakati, wala si yale maneno yasemwayo na watu kwamba wazungu kwa wakati hawawezekani. Uislamu kwa wakati. Mtume ametuambia sallu salatan liwaktiha, tujifunza wakati huo. Inna salata kanat ala almu'minina kitaba mawquta, ni masomo ya wakati, namna ya kutumia wakati. Kwa hiyo nitagusa maneno machache sana katika mengi niliyokuwa nimeyatayarisha ili upate nafasi kuzungumza na hadhira hii. Kwanza ni kushukuru kwa kukubali mwaliko wangu uje leo hapa kama mgeni rasmi uweze kuipamba hadhara hii ya baraza la Maulid tuliloliandaa sisi BAKWATA, ukakubali pamoja na mazingira kuwa ni magumu. Na nakumbuka uliniambia nitakuja mara moja na nitarudi mara moja. Mwenyezi Mungu akuhifadhi na akufurahishe. Mheshimiwa mgeni rasmi, tulikuwa tukizungumza sana kipindi chote juu ya swala la amani. Huko nyuma tumezungumza, na kipindi hiki tulikazana sana kuzungumza. Makusudio ya kuzungumza sana amani na kujaribu kuwaeleza mashehe zetu, maimamu zetu na viongozi wote wa taasisi mbalimbali kuhubiri amani, na hata zile kamati zetu za amani kufanya makongamano mengi kuzungumzia swala la amani, ni kwa sababu ya umuhimu wa amani katika jamii na katika umma na katika taifa hili. Kitu ambacho Tunatakiwa kukifahamu ni kwamba kila umma au kila taifa ina kitu chao cha kujifaharisha. Kila taifa ina kitu chao cha kujifaharisha. Sisi kitu chetu kikubwa cha kujifaharisha katika nchi yetu ya Tanzania ni amani. Amani ndio nembo, amani ndio kielelezo kikubwa katika ulimwengu leo kuieleza Tanzania. Huwezi kujua thamani ya amani na Tanzania kwa kukaa Tanzania. Ukitoka nje ya Tanzania utajua amani ya Tanzania na thamani yake, na kwamba kweli ni fahari ya Watanzania. Sasa ikiwa amani ni fahari ya Watanzania na ndio nembo yao kubwa, lililo la ajabu ni kuona Watanzania wale wale wanataka kuiharibu ile thamani ya kitu walichokuwa nacho, kama kwamba hawajui thamani ya jambo. Ukiwa na kitu cha thamani, maana yake unatakiwa kukitunza, unatakiwa kukihifadhi, unatakiwa kukilinda, unatakiwa uwe mkali unapoona jambo ambalo linataka kuiondosha ile thamani ulionayo, kwa sababu ndio fahari yako. Watu wanaishi kwa fahari zao, watu wanaishi kwa fahari zao. Fahari ambayo ametupamba nayo Mwenyezi Mungu, Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, ni fahari ya amani, utulivu, na hayo yanazaa ukarimu, yanazaa upendo, mshikamano, kama ilivyoelezwa na katibu wetu katika salamu zake. Kwa hiyo msisitizo wetu ni juu ya swala la amani. Itakuwa ni ajabu iwe kipindi kinahitajika kueleza amani kisha tukaeleza jambo jingine, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam, lau tutaka kueleza darasa la amani kuhusu Mtume, ni Mtume na amani, basi muda haututoshi. Nataka tupate masaa matatu, masaa manne, tueleza mada moja tu. Hawa mashekhe wote kila nitakayemsimamisha atazungumza kivyake juu ya amani na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tujikumbushe Nabiullah Ibrahim mara mbili ameomba Mungu, na kila mara moja ametanguliza amani kabla ya jambo kubwa. Katika jambo alitakiwa alitangulizwa ni jambo la ibada, kumwomba Mwenyezi Mungu mruzuku awe mtu wa ibada, awe mcha Mungu, aache kuabudu kingine kisichokuwa Mungu, lakini akatanguliza amani. Katika surati Ibrahim 35, wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha albalada amina wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam. Nabiullah Ibrahim badala kumwomba Mwenyezi Mungu amjalie awe na tauhidi, awe na takwa na amche Mungu, pasi na kwenda upogo kumwabudu asiyekuwa Mungu, akatanguliza ombi lake juu ya swala la amani. Kisha baadaye ndio akaja kumwomba Mwenyezi Mungu masuala ya ibada, kutakashiwa ibada. Ilikuwa atangulize jambo la ibada, lakini akatanguliza amani, kwa sababu anajua ibada haiwezi katekelezeka kama itakuwa amani hakuna. Sehemu nyingine Nabiullah Ibrahim alimuomba tena Mwenyezi Mungu ni Al-Baqara 126, wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan amina warzuq ahlahu min ath-thamarat, mpaka mwisho wa aya. Jambo ambalo mtu analitaka katika maisha yake ni uchumi. Mungu amruzuku tonge, amruzuku riziki. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza Nabiullah Ibrahim alitanguliza kumuomba amani kwanza kabla hajaomba riziki. Riziki ilikuja baadaye, alimuomba amani kwanza, kisha baadaye akamuomba riziki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo yote katika kuonesha umuhimu wa amani. Darasa hizi hatuwezi kuziendeleza saa hizi, hatuna muda mzuri, kwa sababu napendelea sana Mheshimiwa mgeni rasmi leo tufaidike kutoka kwako. Lakini jambo la pili ni lile la Muislamu na kila mtu kukubali kwamba Mungu ana mambo yake ambayo anayafanya. Mungu ana taratibu zake za kufanya. Anampa mtakaye, anamnyima amtakaye. Kama vile mali, Mwenyezi Mungu anampa mtakaye. Inna Allaha yu'ti al-mala man yuhibbu wa man la yuhibbu wala yu'ti al-ilma illa man yuhibbu. Mwenyezi Mungu anampa mali amtakaye na asiyemtaka pia anaweza kumpa. Lakini ilmu kitu kitukufu, kitu ambacho ni cha daraja.
Mwenyezi Mungu anampa mtu ambaye kwamba anampenda. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza sana katika Qur'ani juu ya swala hili la kwamba Mungu anampa amtakaye, kwa sababu ndio utaratibu zake na ndio mambo yake. Zimesomwa aya hapa na katibu, sitaki kuzirudia, lakini kuna aya nyingine Mwenyezi Mungu asema wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, na Mola wako anaumba akitakacho na anachagua akitakacho. Yaani Mungu ana matakwa yake, anaumba anachokitaka yeye Mungu, na haambii kwa nini umeumba hicho. Siku moja Nabiullahi Nuh alimuona, hapana, kuna bwana mmoja alimuona yule mdudu anaitwa matuta au komba mwiko Kiswahili kingine, yule anayebingirisha bingirisha kinyesi kinyume nyume, yule mende anayebingirisha bingirisha kinyesi kwa nyume nyume kinyume nyume yule. Akasema huyu naye wa nini tena katika dunia? Naye huyu ana kazi gani? Kwani huyu ana kazi huyu? Tuletea harufu mbaya tu saa zote bana. Mwenyezi Mungu akamsaliti juu ya msemo wake huo. Maneno ni marefu, kwa ufupi Mwenyezi Mungu akampa ugonjwa ambao tiba yake ilibidi apatikane yule komba mwiko au matuta, katika kuonesha kwamba ana umuhimu naye katika ulimwengu yule, kwa sababu ndio maumbile ya Mwenyezi Mungu, rabbuka yakhluqu ma yasha, na Mola wako anaumba kitakacho, wa yakhtar, na anamchagua amtakaye. Itakuwa ni muujiza leo iwe mtu hukupata ulichokitarajia kukipata, hukupata daraja uliokuwa umegombea, Mungu akampa mtu mwingine, kisha ukapiga kelele, unatia dosari mpango wa kuchagua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaucha Mungu, unamwamini Mungu, unaishi vipi katika ulimwengu bila Mungu? Kama unaishi na Mungu, basi Mungu ndio asema aumba atakacho na anachagua anachokitaka, anayemtaka anamjaalia anachokitaka, anamruzuku anachokitaka, anampa amtakaye bila kutazama sura zao, ni matakwa yake. Sehemu nyingine amsema wama tashauna illa an yasha Allah, hamtaki nyinyi ila akitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma qaddarahu Allah kan wama lam yuqaddirhu lam yakun, kile ambacho Mungu amekadiria kinakuwa tu, na kile ambacho Mungu hakukadiria hakiwi. Niwaombe Waislamu na Watanzania katika kipindi hiki ambacho tumepita cha kupiga kura na kipindi kilichosalia, kuwa watulivu na kukubali uchaguzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kukubali matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndio muumba wetu na yeye ndio anafanya akitakacho kwetu sisi. Na kule kupinga hayo ni kupinga matakwa ya Mwenyezi Mungu na kupinga alichokichagua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunatakiwa tuwe watulivu kipindi chote na daima na abada tuwe watu wazuri, watu wa amani, watu ambao tuna mahaba na mshikamano katika nchi yetu, na tuwe watifu kwa viongozi wetu wa dini, viongozi wetu wa mamlaka, ili tuweze kupata maendeleo katika nchi yetu. Mwisho, tufanye dua nyingi sana. Inaonekana kwamba Tanzania iko katika kipindi inahitaji dua nyingi sana, na dua haitakiwi kuacha. Kuna kitu kinaitwa al-ilhah, yani kufanya al-muthabara, kudumu katika dua saa zote, watu wadumu katika dua. Mtume sallallahu alaihi wasallam hata katika vita vya Badri alimuomba Mwenyezi Mungu mpaka akaonekana jinsi mikono yake alivyokuwa amenyanyua. Mtume na yeye ni mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, katika kumuomba Mwenyezi Mungu ampe, na Mwenyezi Mungu anaweza akampa. Kwanza lazima tuelewe katika swala la kupata na kutokupata. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia msikiti unaitwa Masjidul Ijaba kule Madina, Al-Madinatul Munawwara, akamwomba Mwenyezi Mungu mambo matatu. Mungu akampa mawili, moja akamkatalia. Mtume wa Mungu huyo Muhammad Habibullah amemwomba Mwenyezi Mungu mambo matatu, kapewa mawili, moja Mungu akamwambia sikupi hili. Hampi vipi? Na amesema ni kipenzi chake, kwa sababu ndio matakwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mtume akaridhia. Lipi hilo? La kwamba kusiwe na fitina katika umati wake. Mwenyezi Mungu asema jambo la fitina siwezi kukupa, wacha tu watu wafitiniane. Ndio ili balaa lililoko mpaka sasa hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna mengi. Nabiullahi Musa alaihi salatu wasalam alipokwenda katika mlima ule Katika miqati akamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala apendwe na watu wote. Mwenyezi Mungu nijalie nipendwe na kila mmoja, kila anayeniona anipende sana mimi, na kazi yako wewe Mungu nitaifanya vizuri, kwa sababu nitakuwa napendwa na watu wote, nitafanya vizuri. Mwenyezi Mungu akamwambia, umeniomba jambo ambalo sijaliumba, hata mimi Mungu sipendwi na watu wote. Kuna watu wanakataba, Mwenyezi Mungu mimi nimesoma na madigrii na hivi, lakini nina njaa, sipati kazi, sipati, mimi nasema hakuna Mungu. Anasema namna hiyo, anafikia kusema hivyo kwa sababu ya kuona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajaumba mtu kupendwa na watu wote. Mtume sallam alikuwa kipenzi cha Mungu, lakini waramauhu bilhijara hatta khudhibat bidimai nala, ametupiwa mawe akapigwa na mawe mpaka vikaroa chepe chepe viatu vyake damu, anapigwa Mtume Muhammad sallam. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa kama nilivyosema nafupisha maneno yangu, maana tukisema sana sisi tutakupa nafasi tukusikie unasema nini, lakini sote kwa ufupi, baada ya kumaliza mheshimiwa hotuba yake, tufanye dua rasmi ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutaangalia shekhi gani tutamuita hapa aje atuombee ili Mwenyezi Mungu ajalie amani na utulivu. Na kuomba Mheshimiwa Waziri Mkuu uje uzungumze na hadhara hii.